Baba ungesema baba jamani. Oi, oi, ui jamani baba. Oi, baba jamani. Oi jamani baba. Baba, baba, baba. Oi jamani, oi. Oi jamani.
Tunampigia apokee, afu na mlango afungui. Ndio alikuwa na fundi wakavunja mlango, ndio hivyo wakamkuta tayari kashafariki.
Mtu anaumwa anatembea tu amenyamaza, mimi naumwa naumwa, lakini sisi wanawake ni wepesi sana kuambia wenzako, jamani, mbona leo mimi sijisikii vizuri, natafuta na ushauri, naambiwa kimbia hospitali mara moja. Lakini nyinyi wanaume.
Mimi nimetoka kazini, nafika tu nyumbani, napigiwa simu nipande hapa mara moja, ndio nakuja nakutana na hili tukio hapa. Ni kakangu kabisa, mimi naitwa Julius.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Hapa ni katika mtaa wa Viwandani, kata Unga Limited, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Josefu Mbaruku Mzirai. Mzee huyu mwenye umri wa zaidi ya miaka 70 amekutwa amefariki dunia ndani kwake. Wakizungumza, baadhi ya majirani wameeleza kwamba jana alikuwa mzima kabisa na yuko huku kwa ajili ya kusimamia nyumba yake ambayo anasaidiwa kujenga na watoto wake. Mmoja ya jirani ameeleza kwamba asubuhi alimgongea kwa ajili ya kwenda kuchukua funguo, lakini akaona hafungui mlango, lakini baadaye akaita fundi ambaye alikuwa anajenga sehemu ya uani hapo, wakavunja mlango na kukuta mzee Josefu amefariki dunia, lakini alikuwa anasumbuliwa na udhaifu wa kimwili, huenda ndio sababu ya kufariki akiwa peke yake ndani.
Mimi nilikuwa kazini, sikae naye hapa, nimeambiwa ugonjwa wa moyo umemshika ghafla akafariki usiku hapo kwake, hapa kwake. Mimi nimetoka kazini, nafika tu nyumbani, napigiwa simu nipande hapa mara moja, ndio nakuja nakutana na hili tukio hapa. Ni kakangu kabisa, mimi naitwa Julius. Tatizo alikuwa anasumbuliwa muda mrefu, nani alikuwa na pressure na anakujaga tu yeye anakaa huko Same huko. Huko hapa amekuja kuangalia nani nyumba ni ya mtoto wake hiyo. Mtoto wake ambaye ni mchungaji sasa hivi yuko Dodoma kule, anaitwa Mbaruku, ambaye ni kijana wake mkubwa wa kwanza. Ni mchungaji.
Kwa hiyo haishi huku ila amekuja tu kwa ajili ya shughuli zake.
Amekuja tu kuwasalimia.
Hapa ni kwake.
Hapo ni kwake. Mimi nimetoka kazini sasa ninakaa huku chini huku karibu na nani huku sehemu za Uswahilini Sinda kule. Sasa nimefika tu nyumbani nikapigiwa na nani mkwe wangu, yani mwali wetu, ndio akanipigia kwamba nipande nichukue toyo nije mara moja hapa kwa kaka. Sasa ndio nipanda na tukakutana hili tukio, nimekuja na toyo mpaka hapo ndio nakutana hili tukio hapo. Ni mzima kabisa, ananipigiaga simu akija hapa lazima ananitembelea kwangu. Ninawapa tu taarifa kwamba huyo ni kaka yangu wa kuzaliwa na mimi ni mdogo wake wa mwisho wa kiume.
Kwa majina naitwa Saumu Juma Ismaili, ni balozi wa mtaa wa Viwandani. Tumepata tu habari asubuhi, mzee mwenye nyumba hapo amefariki. Tukaamka tukaenda tukakuta kweli kafariki, ila mzee alikuwa na shida, goti lilikuwa linamsumbua, uti wa mgongo, na alikuwa yuko kwenye matibabu. Sasa hatujajua kilichopelekea yeye mpaka kututoka ghafla. Anakuaga ndani kwenye chumba chake, yuko mwenyewe na amefariki akiwa mwenyewe. Je, alikuwa mzima, ila kwa vile goti linamuuma anatembeaga na fimbo. Ukimuuliza anakwambia mimi goti ndo lina shida na uti wa mgongo. Sijajua, labda ni mipango ya Mungu. Kwani sisi hatufi? Wengi wanaume ni wavumilivu kwa kweli. Mtu anaumwa anatembea tu amenyamaza, mimi naumwa naumwa, lakini sisi wanawake ni wepesi sana kuambia wenzako, jamani, mbona leo mimi sijisikii vizuri, natafuta na ushauri, naambiwa kimbia hospitali mara moja. Lakini nyinyi wanaume huko ndani unaumwa umenyamaza tu umenyamaza, ndio mara nyingi mnakufa mapema. Mnatakiwa muwe wazi mapema, unawahi kumwambia mwenzako, bwana, mbona hali yangu sio nzuri leo, ili akupe ushauri. Baba, hii nyumba hapa ni ya kwake, kwa hiyo Ndo alikuja nyumbani, kwa unavyoiona nyumba hii ile ni ya matope, wanabadilisha. Ndo baba wakaona, vijana wakaona bora baba asimame akiangalia nyumba, wenyewe wako mikoani wanatafuta riziki. Kwa hiyo wakaona bora baba aje hapa. Tumeshukuru kupokea msiba huu, maana ni mapenzi ya Mungu, na naomba wote tushirikiane kwa pamoja mpaka tutakapomaliza msiba wa mzee.
Asubuhi tulivyoamka tukawa tunamgongea mlango akawa hafungui. Nimegonga mara ya kwanza nikakaa, nikaja nikagonga mara ya pili, nikapiga simu zikawa zipokelewi. Ndo kidogo mume wangu akawa ametokea, nikamwambia mbona tunamgongea mzee simu, tunampigia apokee afu na mlango afungui. Ndo alikuwa na fundi wakavunja mlango, ndo hivyo wakamkuta tayari kashafariki. Huku alikuja Januari, tangia Januari alikuwa yuko huku na alikuwa anakaa tu mwenyewe kwenye kile chumba. Alikuwa tu anasimamia ni kuhusu hivi vyumba vilikuwa vikamilike. Ni mzuri, ni mzuri maana hata jana usiku mimi nimeongea naye. Maana mimi nilikuwa nihamia hapo hivyo. Jioni akafunga mlango akaniuliza nikupe ufunguo kwa sababu ya kesho asubuhi. Nikamwambia hapana, lala nao tu, mimi nitachukua kesho asubuhi, hamna shida. Sasa na hiyo asubuhi lengo la kumgongea nilikuwa ili anipe ufunguo. Ndio hivyo tukaona kimya.
Kwa majina naitwa Sofia Idi Hamisi, naishi mtaa Viwanda. Mimi mume wangu anapanga hapa kwenye nyumba ya huyu marehemu. Jana tulizungumza na huyu mzee nikakuhusu huyu mume wangu anavyokunywa pombe, nikamwambia mkataze, anakunywa pombe huku anakunywa dawa, angalia asije akatuletea matatizo. Akasema basi leo jioni nitazungumza naye. Jana jioni. Kwa hiyo jana jioni sasa sijaweza kufika huku kujua kinachoendelea, lakini alikuwa anasumbuliwa na miguu. Mara nyingi alikuwa ananiambia miguu ndio inanisumbua na moyo unanisumbua. Kesho yake alikuwa hana shida na mtu na alikuwa anazungumza na kila mtu na kucheka na kila mtu, hana ugomvi na mtu, na wote sisi tumekulia hapa. Kwa hapa jirani ni mtu mmoja tu mstaarabu sana. Hapa alikuwa anakuja kusimamia nyumba zake. Mtoto wake ndo alikuwa anamtumia saa zingine hela, anaendelea na ujenzi huku. Haya maisha tujifunze, tusipende kukaa wenyewe. Angalau tukae hata na mtu yeyote, unapopata tatizo anaweza taka kusaidia.
Ashrafu Ramadhani Rajabu ni mpangaji wa mwenye nyumba hii aliyekufa. Asubuhi wakati tunaamka, alikuwa amemwagiza fundi aje avunje sehemu ya nyumba yake. Tukawa tunataka tumtaarifu mwenye nyumba huyu. Wakati tunamgongea mwenye nyumba huyu akawa haitiki. Sasa kutokana na kumgongea kote haitiki, ikabidi tuvunje mlango. Kumvunja mlango ndio tukamkuta mzee huyu amefariki. Huyu mzee kitu kilichokuwa kinamsumbua, alikuwa anasumbuliwa na goti, uti wa mgongo, saa ingine pressure inapanda, ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua sumbua sana. Huku alikuwa anasimamia nyumba ya mtoto wake hii ya block hapo. Ndio ambao alikuwa anasimamia. Kwa kweli wanaume inatakiwa tukae wengine tukiangalia mbele. Kwa mfano, haitakiwi mwanaume ukae sana peke yako. Ikifikia umri wa kuwa na mtu, inatakiwa uwe na mwenzako angalau atakayekushauri kitu, maana kama mzee huyu angekuwa na mtu ndani, huenda angesovu tatizo hilo. Navyoshauri mimi kama mimi, wanaume ukishafikia umri inatakiwa uwe na mwenza.
Naitwa Rafael Dominic Sechu, nakaa hapa mtaa Sanare, ng'ambo ya pili barabara hii. Na mzee nimefanya naye kazi Kiltesi kwenye miaka 80. Na mtoto wake namfahamu yuko Kisongo. Amejenga Kisongo. Lakini alikuwa ni dalali wa pale Jumbo. Mtoto wake ni dalali pale Jumbo. Ndio namfahamu hivyo. Kwa hivyo mzee nimeshangaa sana kusikia kwamba amefia ndani ya nyumba. Juzi nimemwona akiteremka na pikipiki hapo. Tukasalimiana vizuri, habari habari, basi nikajua sasa hivi nafika hapo naambiwa yule mzee amekutwa ndani amefia ndani. Ndio nikaja nihakikishe ni kweli kidogo, nakuta hapo naambiwa waandishi wa habari mko mmeshakuja. Polisi wamekuja wamemchukua. Kwa hivyo mzee nilikuwa namfahamu vizuri sana. Na rafiki yangu sana. Aisee, hata mimi kuishi peke mimi mke wangu amefariki.
Lakini nakaa na wajukuu ndani. Mjukuu wangu mmoja ambao jina langu nalala naye kitanda kimoja. Tunapendana sana. Na mwali wangu anapika chakula ananiletea nini na nini. Kwa hivyo kukaa peke yangu umri ni hatari. Umri kama wa kwangu miaka 82. Ukae na mtu ndani. Hata kama una mke lakini uwe na mjukuu. Na wajukuu na vitukuu. Kaa na mtoto mmoja wa kiume unakaa naye. Anakuangalia unamtuma nini, unamtuma nini. Hivyo ndio hivyo inavyo, ndio sheria, mila zetu ndio zinafanya hivyo. Isingetokea kuvunja mlango. Tusiishi wenyewe tukishafika umri. Hata kama una mke lakini uwe na mtoto anayekukaa naye.